Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI imetangaza matokeo ya utafiti wa mbinu za kudhibiti wimbi la popo jijini Dar es Salaam, ambapo imebainisha aina tatu za dawa kuonesha ufanisi sambamba na mbinu zilizotumia dawa za kuvalisha neti, miti na kupunguza vichaka, matawi ya miti, maeneo ya makazi. Akizungumza na vyombo vya habari, Dr. Julius Keyyu, mkurugenzi wa utafiti TAWIRI, amesema taasisi hiyo imefanya utafiti kwa awamu mbili, ambapo utafiti wa awali ulijikita kujua ukubwa wa tatizo na utafiti wa awamu ya pili ulijikita kufanya majaribio ya kuwadhibiti popo hao katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Julius Keyyu, ni mkurugenzi wa utafiti katika Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa mrejesho wa matokeo ya utafiti wa popo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na kama tunavyofahamu kwamba taarifa za changamoto ya popo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zilianza miaka miwili mitatu iliyopita, na sisi kama Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania tukachukua jukumu la kwenda kufanya utafiti. Na utafiti huu wa popo tumeufanya katika awamu mbili, na awamu ya kwanza tulilenga katika kujua ukubwa wa tatizo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, maeneo yaliyoathirika, madhara ya popo, lakini na aina ya popo ambao wanasumbua katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na kwa hiyo utafiti wa awamu ya kwanza tuliufanya mwezi wa tatu mwaka jana, na utafiti huu ukathibitika kwamba zipo kata tatu ambazo zimeathirika sana katika jiji la Dar es Salaam. Kata ya Kivukoni, hasa mtaa wa Seaview, mtaa wa Ruhinda, lakini vile vile kata ya Upanga Mashariki nayo ilionekana imeathirika sana, lakini na Upanga Magharibi. Kwa hiyo ni kata tatu ambazo zilionekana zimeathirika zaidi kwa popo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na madhara ya popo yalionekana yako wazi. Tunajua kwanza ni makelele, lakini mbili ni uchafuzi. Popo wanachafua nyumba, popo wanachafua magari, popo wanachafua mazingira kwa vinyesi vyao, kwa maana ya mikojo na vinyesi. Kwa hiyo madhara mengine ambayo tuliyoyaona ni uharibifu hasa wa mazao, hasa minazi. Kutokana na kucha zao kuna minazi inakauka, lakini vile vile kwa sababu popo wanakula matunda, vile vile kuna popo wanakula matunda. Na kwa hiyo hayo ndio yalikuwa madhara makubwa ambayo yamesababishwa na popo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na tukafanya utafiti kuangalia ni popo aina gani wanaosumbua. Ikaonekana dhahiri kwamba kuna aina tatu za popo ambao wapo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Aina ya kwanza ni Egyptian fruit bat au ni popo wa Misri hawa, na hawa ni popo wakubwa, lakini hawa wanakaa katika mapango na katika majumba ambayo yametelekezwa. Aina ya pili ilikuwa ni popo mdogo, Myotis au small insectivorous bat, ambaye yeye ni popo mdogo, lakini ni wale popo wadogo wanaokaa katika nyumba za watu, ndani ya nyumba. Na aina ya tatu ilikuwa ni straw colored fruit bat, ambaye yeye naye ni popo mla matunda, yeye anakaa kwenye miti. Na utafiti wetu umeonyesha kwamba popo wanaokaa kwenye miti au straw colored fruit bat ndio wanaosumbua sana katika jiji la Dar es Salaam. Na ilionyesha kwamba wanatumia miti karibu yote, wana utafiti umeonyesha wanatumia kemo miti ya mkangazi, miembe, panga uzazi, minazi, mikungu, mikuyu, miarobaini. Yote hii miti wanaitumia kama makazi yao. Na popo mara nyingi wanakaa kwenye miti mchana, lakini jioni ndio wanaondoka kwenda kutafuta chakula, na wanarudi alfajiri.
Kwa hiyo utafiti wetu wa awamu ya kwanza ndio umeonyesha hayo mambo matatu, kwa maana ya maeneo ambayo yameathirika zaidi, aina ya popo wanaosumbua, madhara ya popo. Lakini tuliona ambacho wananchi wanafanya ili kudhibiti changamoto hii ya popo. Tuliona wengi wanatumia makelele kuwafukuza, lakini wengine wameweka mabati kwenye miti na wakafunga kamba. Popo anapokuwa wengi anavuta hiyo kamba ili bati liweze kupiga kelele. Wengine wametega nyavu katika miti ili kuwanasa hao popo, lakini wengine wameweka kengele, kengele za kawaida, wengine kengele za umeme kabisa, kwamba popo akijaa kwenye mti katika makazi yake anabonyeza huo mti ili popo aweze kuondoka. Na wengine wana hizi kengele za kawaida ambazo wamefunga kamba, mti wa nyumbani kwake, popo akijaa anauvuta ili popo waweze kuondoka. Na wengine wanapunguzia matawi ya miti, lakini wengi tuliona wanakata kabisa matawi yote ya mti na mti unabaki bila matawi yoyote. Niweke sawa jambo moja, tunapoongelea popo na hawa aina tatu walio Dar es Salaam, tunaongelea popo mnyama ambaye ni mnyama anaonekana, ana ukubwa wake wa gramu 70 mpaka labda hata 180. Kwa hiyo tunaongelea popo mnyama na tutofautishe na huyu ambaye kuna wakati watu wanasikia wanasema popo bawa. Popo bawa Kiingereza tunasema ni myth. Sijui Kiswahili unaweza ukasemaje. Ni jambo la kufikirika. Kwa hiyo hatuongelei popo bawa ambaye alikuwa anatajwa sana hata enzi zile, mara Mkuranga kuna popo bawa, mara sijui Zanzibar kuna popo bawa. Hatuongelei huyo. Ile huwa ni hadithi au habari ya kufikirika ambayo sisi kisayansi tunaongelea popo mnyama ambaye anaonekana kiikolojia na ukienda unawaona. Sidhani kama kuna mtu ashawahi kumuona popo bawa. Kwa hiyo tunaongelea mnyama popo ambaye ndiye changamoto ya Dar es Salaam, sio changamoto ya popo bawa, ni changamoto ya popo mnyama. La pili, kuhusu harufu ya popo. Popo kweli kinyesi chake, mkojo wake una harufu kali sana. Na kama wako wengi, maana popo wanaweza akakaa 800 mpaka 1000, yani kundi kubwa. Na kwa hiyo kuna wakati unakuta mzigo wa kinyesi kimejaa. Hata wale wa ndani ya nyumba unaweza ukaingia kule darini ukakuta mzigo na una harufu kali. Sasa madhara ya popo kama nilivyosema, la kwanza ni harufu au smell. Hiyo harufu sio nzuri kwa sababu inakuwa inaambatana na unyevu, na ukikaa nayo inaweza ikakuletea changamoto ya kupumua au pneumonia, respiratory problems. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba mahala popote ambapo kuna mti ambao popo wanakaa juu au ndani ya nyumba darini, kinyesi kile, Kiingereza sahihi inaitwa guayano, ile kinyesi kiwe kinakusanywa kwenye mifuko ile ya supermarket ile mieusi tunayokusanyia taka nyumbani. Wewe kusanya kila wiki, usiache yakarundikana. Na popo ni mnyama ambaye ni mgumu kumdhibiti, maana yule sio ndege. Zipo mbinu ambazo tunazipendekeza za kusaidia kuishi na popo bila kupata madhara, na njia ambazo tunazipendekeza ambazo kitaalamu tunasema human bat coexistence. Tunaweza tukaishi nao hawa popo bila kutuathiri, kutuambukiza magonjwa, bila kuchafua nguo zetu, bila kuchafua magari yetu, bila kuchafua nyumba zetu kwa kufanya haya yafuatayo. La kwanza, usiguse wala kushika popo. Uzuri Tanzania hamna anayekula popo. Ingekuwa ni kwa wenzetu tungesema usile. Lakini la pili, ukifua nguo zako anika ndani ya nyumba au kwenye banda ulilolitengeneza ili zisichafuliwe na kinyesi cha popo. Kama una gari lako, jenga banda la gari ili unaporudi egesha au paki gari lako kwenye banda la gari ili Isichafuliwe na kinyesi cha popo, ni kikali kinachubua rangi. Lakini kuna la tatu, tunapopanda miti, tupande miti mbali na nyumba yako, ili angalau makazi ya popo na nyumba yako yasiwe pamoja, ili wanapojisaidia kwenye mti kinyesi kinaangukia kwenye nyumba yako. Lakini jingine ni kutunza miti vizuri kwa wale tunaoipanda. Dar es Salaam tumeona changamoto, watu wamepanda miti lakini haitunzwi, imekuwa ni kichaka, imekuwa ni msitu, na inapokuwa kichaka inavutia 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 makazi ya popo kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo hizi mbinu zikitumika vizuri inaweza ikatupunguzia changamoto tunayoipata ya popo wakati tunaishi nao, lakini kwa kufanya haya mambo ambayo niliyoyapendekeza. Na jingine, tusivuruge, sijui Kiswahili ni nini, disturb makazi ya popo, usiyavuruge, kwa sababu unapomvuruga popo, wanaporuka ndipo wanadondosha mkojo, wanadondosha kinyesi. Tunaona huko Dar es Salaam wale ambao wamefunga mabati wakijaa, ukilivuruga ile ndio sasa wanaporuka wanaachia mkojo, wanaachia kinyesi, na hata wewe ndio wanapokuchafua ukiwa uko pale pale chini. Kwa tusivuruge, maana tunapowavuruga, wanapotoa kinyesi, wanapotoa mkojo, mkojo wao mwingine ndio una vimelea vya magonjwa ambayo yanaweza yakamwambukiza binadamu. Bahati nzuri kwa wachache ambao tuliwakamata Dar es Salaam na kuangalia kinyesi na mkojo wao, hatukuona vimelea vya magonjwa ambavyo ni tishio, lakini siku nyingine itakuwa ni popo mwingine ambaye anaweza akakuletea changamoto hiyo. Kwa hiyo asanteni sana, mtusaidie kupeleka hii habari kwa Watanzania.